Kwale ambapo idara ya usalama kaunti ya Kwale imetoa msamaha kwa wahudumu wa bodaboda ambao pikipiki zao zilikuwa zimezuiliwa na polisi kwa ukiukaji wa sheria za trafiki. Kulingana na kamishna wa kaunti hiyo Stephen Orinde, msamaha huo unalenga kukabili visa vya uhalifu miongoni mwa vijana ambao hawana kazi. Zaidi ya wahudumu 25 walirudishiwa pikipiki zao ambazo zilikuwa zikizuiliwa katika kituo cha polisi cha Diani kwa kuhusika katika makosa madogo madogo. Wahudumu hao pia walipokea mafunzo ya usalama wa barabarani wakati wa zoezi na kurudisha pikipiki hizo katika uwanja wa maonyesho ya Ukunda huko Msambweni.
I just want to ask
Hii shughuli na hawa na sisi kama nchi
Tufanyalo kila siku.
Kufanya patron yeye mwenyewe.
upana tujitafutie.
Gatuzi la Kwale.
Pia wakashauriwa, wakapewa itikadi kali na wakaweza kujiunga na makundi ambayo yataelekeza kwa ugaidi au kwa kuvunja sheria. Hiyo ndio sababu kubwa sisi kama National Counter-Terrorism Center tuko hapa.
Hii amnesty tumeianzisha, hii ndio mara ya kwanza tumeianzisha. Tukiona inafaulu vizuri tunaweza ipeleka kwa sub county zingine tukiona, kwa sababu tunaona inaweza saidia kupunguza pengine maneno ya uhalifu. So makosa ile tunaangalia ile tunasema ni makosa madogo madogo, ni pengine kama kukosa kuvaa helmet ama kukosa kuvaa reflector jacket, makosa kama hayo.
Sheria ni nyingi, lakini pia kwa sababu vijana wetu ni watu ambao lazima wakae barabarani ndio wapate riziki, tutaingilia kati kama viongozi wa bodaboda, tushirikiane na viongozi wa kiusalama ili tuweze kuweka mikakati ya kuwa vijana wetu watakuwa barabarani watafute riziki, na pia zile sheria ambazo zinatakana kiserikali ziweze kufanya nini, ziweze kuzingatia.